Kuna misikiti kumeruka bakora.
Ndio.
Bakora ile hapigwi paka, bakora ile hapigwi anayekula miraa, bakora ile hapigwi tariku swalati, bakora ile apigwa anayeleta dua baada ya swala. Ndio enda wazimu. Ushafahamu? Huu ni wazimu biainihi, kwa sababu wanazuoni wamekubaliana kutoka wakati wa maswahaba kwamba masala ya ikhtilaf watu hawafai kuteta. Hapo umetupigia mfano kwamba jumhurul ulama, ikiwa Ashafiia, tuanze Almalikia Washafiia Wahanabila wamekubaliana kwamba hili lafaa. Abu Hanifa peke yake ndio amesema
Atafunga tu.
atafunga tu, halipi, hatoi fidia. Ushafahamu? Sasa hili utawakuta watu wateta kwa ajili, kwa nini mwashika huku, ambapo very simple, ukienda katika vitabu vya fiqh ambayo ndio sheria ya Kiislamu, kila wakiandika waandika zile ikhtilafu. Imamu huyu amekuja na msimamo huu kwa sababu hii, wanatoa na sababu zake. Huyu amekuja na msimamo huu kwa sababu hii, huyu amekuja na ili wewe ukisimama katika membar usikate kama kisu wakata nyama kuambia hili halifai.
Naam.
Fafanua vile wanazuoni walivyoandika kwenye kitabu, kwani wale wanawazimu wale. Wewe kule ulikolekea uambie watu kwamba hili halifai, mbona humtaji yule ambaye asema yafaa?
Kabisa.
Na yule asema yafaa hakusema nadhania, wala hakusema bunge la kaunti ya Kiambu limepitisha.
Ndio.
Ametoa nasi, kama kwako haikuswihi, kwao imeswihi. Ametoa ijtihadi, kama upande wenu hawakukubaliana ijtihadi yetu. Mfano masaala hapa tumetaja jumhuri na wasiokuwa jumhuri. Tumemtaja Abu Hanifa, turudi pale pale kwa Abu Hanifa.
Naam.
Abu Hanifa amekuja na ijtihadi, hakuna nasi hata hadithi maudhui.
Ndio.
Abu Hanifa amekuja na ijtihadi, haina nasu ya hadithi hata maudhui, wacha dhaifu, hata hadithi maudhui hakuna, na twamfuata kusema wakati wa zakatul fitri watu watoe mapesa. Mtume hakutoa mapesa, hakuna hadithi ya kutoa mapesa. Khulafa urashidina hawakutoa mapesa, tabiina hawakutoa mapesa, maimamu wote hakuna aliyesema kutoa pesa ila Abu Hanifa peke yake. Mbona mwamfuata msemi bidhaa? Kwa sababu ni senti.
Ndio.
Na kwenye misikiti yenu mtaika na mabango, Ramadhani hii kila kichwa ni shilingi 780 kwa ajili zikikusanywa, wewe ndiye imamu utapewa, lakini kwenye membari utasimama useme kuleta dua baada ya swala ni bidhaa.
Ndio.